Inua mikono yako. Na Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme, si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu. Hata kukusanyika hapa si kwa ajili ya kwamba sisi ni uwezo wetu. Hii ni sababu yako mwenyewe umetuamulisha na umetuleta hapa ukiwa na sababu mtakatifu. Kuna wale wamefunga na kuna wale hawajafunga. Baba, sisi sote ni wenye dhambi, tunatubu mbele zako Baba, tusamehe. Mfalme wa amani Baba, tusamehe. Yesu wa Nazareti tusamehe. Mungu Mwenyezi Baba tusamehe. Ukatuambia msipofunga na kuomba kuna mambo mengine haiwezi kuenda. Sasa Baba, tunakuja kwako mtakatifu. Kuna udhaifu mwingi sana ndani yetu, nawe tuonekanie, kwa kuwa Bwana wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye jemedari, unaweza kutuangazia. Nasi tunaliinua jina lako kwa ajili ya matendo makuu na ya ajabu unaenda kututendea. Kanisa lako utaenda kuinua kwa kiwango cha ajabu. Matendo makuu na ya ajabu itaenda kutendeka. Sifa na utukufu zikiwa zako Mfalme. Asante Mungu wa Abrahamu. Asante Mungu wa Isaka. Wacha neno hii ikabadilishe mtu. Wacha neno hii ikabadilishe mtu na wakashuhudie makuu na ya ajabu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Leo nifungue, niweke free, nibarikiwe kwa neno hili. Amen. Yeah.
Amen. Inua mikono yako juu tunaposoma neno.
Aya, inua mikono yako.
Soma nami kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 1. Soma nami.
Kabla hajasoma, somo letu la leo ni ya kuonya. Gusa jirani yako mwambie neno ni la kuonya leo. Usipoonyeka wewe utapita na ulimwengu, upende usipende, kwa kuwa Mungu ni kama gari ya moshi, haipitii mahali pengine, huwa inapita kwa leli tu. Ikitoka nje ya leli haiwezi kwenda. Wewe usipokanyanga ndani ya neno na kutii neno la Mungu aliye hai, wewe utapotea. Ujiulize uko wapi baada ya neno. Sema amen.
Amen. Inua mikono yako.
Ikiwa utaketi sawa. Ikiwa utaketi sawa, ndio neno ikuingie vizuri.
Inua mikono yako juu tunaposoma pamoja. Basi mbingu, sauti yako, basi mbingu na nchi sikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Tunaona kazi za Mungu aliyozifanya. Alizifanya akiwa makini, alizifanya akiwa makini na mpangilio. Mungu si wa kuchanganyikiwa, sisi ndio tunachanganyikiwa. Hebu sikia hiyo neno tena.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe. Siku ya saba akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Alianzisha mipango yake hapo mwanzo. Alipoanzisha kazi yake siku 6 akafanya kazi yake, siku ya 7 akapumzika na akaibariki siku ya 7 ikawa ni siku ya sabato yake.
Amen.
Ni siku ya yeye atukuzwe kwa ajili ya kazi njema.
Zika.
Mimi ninakushangaa sana unapokuwa wewe unapata nafasi kuja kanisani, lakini wewe mwenyewe ujielewi. Unakuja mastori mengi, kusengenya, hata neno ikipita usikii mko wapi. Wewe ujue hiyo ni pepo. Ngusa jirani yako mwambie wewe hiyo ni pepo. Na usiniongeleshe. Wewe nyamaza. Funga huo mdomo wako.
Amen.
Unajua usiponisikia iko shida kubwa sana wewe na mbingu.
Kabisa.
Mimi niko hapa kama mtume ili nilete neno la Bwana ikutoe mahali huko, ikubadilishe kuweke mahali pengine. Wangapi wako tayari kusikia? Nataka unisikilize, kwa sababu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ni Mungu wa wivu, hataki kushikanishwa na mambo mengine. Ukiingia kwa nyumba ya Mungu, tafadhali kuwa na disiplini, kuwa na disiplini, kuwa na disiplini.
Kabisa.
Ujue Mungu aonaye sirini, anakutambua moyo wako unataka nini, mienendo yako ni ya wapi, mawazo yako iko wapi. Mungu wa Israeli hana mpango mkubwa, hana neno ndani yangu, hana niambia nionye watu wake wasio na masikio. Wako na masikio lakini hawasikii, wako na macho lakini hawaoni. Sauti ya Bwana inanena, wacheni, wacheni madhihaka, wacheni madhihaka. Mungu wa Israeli anaonya, Rabi anaonya. Shakarabos, riapas, rikabosaila kandis. Bwana anaonya, Bwana anaonya tabia mbaya, mawazo mabaya, kutojielewa. Ukiwa ndani ya nyumba ya Mungu unastahili umheshimu aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ni mkuu, Simba wa Yuda, mfalme wa amani. Yeye ndiye mwenye kuumba vyote, na anaonya hata watoto wenu waonyeni wakawa watoto wa kutii Mungu.
Amen.
Watu wamezoea tabia mbaya, watu wamezoea tabia mbaya, na laana imeingia kwa nchi kwa ajili ya watu kutotii Mungu. Hata hivi Yesu ako duniani anachapa watu mapigo kwa kutotii sauti ya Mungu. Tunapotazama, dhambi ilianza na Adamu na Hawa. Dhambi ilianza na Adamu na Hawa. Walikosa kumsikiza Mungu, na wewe usipomsikia Mungu, nakwambia utakumbana na mbingu, sababu yeye yuko tayari kuhukumu. Hakuna amani duniani tena hadi atakaporudi. Ni wewe utafute nafasi yako na Yesu Kristo. Ninashangaa, naambia watu mje kwa maombi, watu wanaenda kwa biashara zao, na hata Yesu aliona, akaona wengine walienda kwa mashamba zao kufanya, walienda kulima, wengine walienda kwa biashara zao. Ole, ole ni wa ule mtu asiyetii Mungu. Ole ni wa mtu ambao asiyetii Mungu wa Israeli, aliyeziumba mbingu na nchi, mwenye enzi yote, aliyemtuma nabii Yesu Kristo, aliyemtuma Yesu Kristo akawa mshindi zaidi ya manabii wote, akachukua mamlaka, akawa mshindi, na yeye ndiye anakuja siku ya kiyama. Yeye ndiye anakuja siku ya kiyama. Rabi mwenye enzi, mtakatifu wa Israeli, ananena na watu wake, mkasikilize sauti ya Mungu. Usipojifundisha kuheshimu Mungu hata nyumbani kwako, bado utaambia mtoto kitu na atakataa, kwa sababu hujamuonyesha kumcha Mungu kutoka nyumbani kwako. Ukizaa mtoto naona unamcha Mungu kutoka tumboni, basi hata yeye atabadilisha mtindo. Miaka ya pale nyuma watoto walikuwa wakikosea, wanachapa.
Achilia neema duniani. Watu walikuwa wanaishi vizuri. Saa hii manyumba imeporomoka, mume na mke wameachana, bibi na bwana wameachana, watoto wamekuwa si watoto wa kusikia tena, watoto wanamanga manga kwa sababu mlimuasi Mungu na kuacha njia za Mungu mkaingia kwa mambo zenu. Sheria zile Mungu alipeana, it is very strong. Sheria za Mungu ni strong sana, na wewe kama hutatii utahangaika sana. Soma neno.
Inua mikono juu. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Huyu Mungu ikiwa yeye ndiye aliumba vyote vilivyoko chini ya dunia na juu ya mbingu, lakini yeye mwenyewe akiwa mfalme, akiwa muumba wetu, Mungu Mwenyezi, siku ya saba ni siku ya Jumapili. Siku hii ameiteua, siku ya sita akasimamisha kazi, siku ya saba akastarehe na akaibarikisha na akaitakasa, akaamulisha watu wote waende nyumbani kwake wakamwabudu. Inua mikono yako, mwambie Baba, nimepatikana nyumbani kwako,
Baba, nimepatikana kwa nyumba yako, usiniache, nirehemu na unirekebishe
usiniache, nirehemu na unirekebishe ili nikatii sauti yako.
ili nikatii sauti yako.
Ee Bwana wa majeshi, wewe ni mtakatifu zaidi na Mungu wa rehema, utukufu na sifa ni zako.
Ee Bwana majeshi, wewe ni mtakatifu zaidi na Mungu wa rehema, utukufu na sifa ni zako. Inua mikono juu. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi. Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
Sasa unaona hata yeye baada ya kuumba majeshi wa mbingu na akaumba majeshi wa nchi, yeye alirudi tena akaona hata nchi haina kitu chochote kinaweza kuliwa, haina kitu chochote kinaweza kumfurahisha mwanadamu. Yeye peke yake akafikiria, akaona nchi inafaa iwe na vitu mbichi na maboka. Mwenyewe akaanza kupangilia vile mwanadamu utakaa. Wacha nikutangazia mwanadamu, wewe mwanadamu, wewe mwanadamu unaotumia mairisi, wewe mwanadamu unayeroga, wewe mwanadamu uliye na majini, wewe mwanadamu unayemkufuru Mungu, ole ni wako. Siku na wakati inakungoja uko mbele. Yesu anarudi, Yesu anarudi. Yeye ndiye atakuja siku ya kiyama. Yesu ndiye anakuja siku ya kiyama. Usingoje siku ingine, ni Yesu peke yake. Huyo anayemkataa, huyo anayemtenga, huyo anayemkufuru, ni yeye, ni yeye, ni yeye anakuja siku ya kiyama na hata kuhukumu sawa sawa na matendo yako. Na ubiri wa kwa wale wako ndani na wale wako nje.
Amen.
Taarifa ni yenu.
Amen.
Wewe uliye mbali usiyesikia neno la Bwana, sauti hii ninaitoa. Yesu anakuita, Mungu wa mbingu na nchi anakuita, Bwana wa majeshi anakuita, anakuita, njoo, njoo ili uokolewe. Nchi itaharibiwa na moto, nchi itaharibiwa na moto. Na hata hivi sasa wakubwa na wenye akili wanaenda kuangamizwa na wanaenda kuangamizwa na wanaendelea na kuangamizwa. Atanena kama Mungu na watu watabaki kufunika midomo yao na kushangaa ni nini imehappen.
Inua mikono yako juu. Soma nami.
Inua na active. Sikuinua kama mikono imekufa. Umepatikana wapi? Wewe ni kazi ya Mungu na wewe ni matope. Wewe ni matope hata hujaiva. Wewe hujaiva, wewe ni matope. Inua mikono yako. Ulisukuniwa nje wewe. Ulitupwa nje ukiwa bado hujaiva. Ndio naona unaporomoka unaenda kwa ardhi tena. Inua mikono. Wengine roho zinaenda mbio, ndio.
Inua mikono juu. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Wewe jiangalie na uangalie hapo kwa huo mchanga, unafanana na huo mchanga.
Kabisa.
Na hata kama si huo, kuna ukienda area zingine utapata matilio yako.
Kila mahali kuna material ya mtu.
Kama wewe ni mweusi ti, kuna sehemu za mchanga mweusi ti. Kama wewe ni mweupe mweupe hivi,
Kuna kile
uko na kilei.
taipata
Kama mwekundu mwekundu, patana na wekundu wekundu kwenye malimba. Ile blaka kilei, blaka kama hii yangu iko tu, nao ni ya rutuba,
iko, yeah.
lakini haijaiva. Haijaiva, ikiporomoka itakuwa uji.
Kabisa.
Satani, Satani.
Ashini.
Mbona umecheka basi tena huko nyuma yangu? Uone uamua uende. Tuambie umecheka nini?
Bwana Yesu apewe sifa. Nashangaa kuhusu udongo, maana kila mtu anajua udongo ukitengenezwa mpaka upitishwe kwenye moto, si ndio? Ndio ile chungu ama sufuria ikauke.
Ndio hiyo.
Sasa kama hii yetu haikupita kwa moto, inamaanisha kwamba
Haikupita, ndio maana na waonea huruma.
bado ni mbichi inaungwa.
Na ndio maana hutaki kusikia. Kama hutaki kusikia ujue wewe na kusongesha uingie. Isoma neno.
Soma maandiko nyuma yangu. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Akaangalia katika bustani ya Edeni, akamweka yule mtu ndani ya hiyo bustani, na alimpenda sana, alimpenda sana kwa sababu alikuwa kazi ya mikono yake aliyoifanya. Alimpenda, alitoa pumzi yake akampulizia, akamfanya mtu, na akamfanya, akamweka nafsi yake, uhai wake, akawa mtu yuko hai. Akatoa uhai wake akaweka kwa binadamu.
Amen.
Lakini mwanadamu mjinga kama mjinga. Sema mimi mjinga. Mungu ni rehemu.
Ni rehema.
Huo ujinga uende.
Inua mikono yako juu. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa kitu cha kushangaza sana. Mungu baada ya kuumba mwanadamu akamweka katika bustani iliyokuwa na miti iko na matunda, na mti wa katikati ulikuwa mti wa uhai, mti uliye na matunda ya uzima. Hebu nikwambie mpendwa, huyu mwanadamu baba yake ni nani?
Ni Mungu.
Huyu mwanadamu baba yake ni nani?
Ni Mungu. Ni Mungu.
Baba yake ni nani?
Ni Mungu.
Alafu baadaye soma.
Inua mikono juu.
Ukatoka katika Edeni mto wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni. Anza kujigawa kona ile ya nchi mpaka sehemu zingine kulikuwa na dhahabu hata na Pishoni.
Kona nne ya nchi mpaka sehemu zingine kulikuwa na dhahabu hata na Bishom.
Amen.
Na ile mto ingine ni hii iko hapa River Nile, ambao sisi ndio Kushi.
Ndio.
Unastahili ujioji sana, sababu sisi ndio tuko the right way. Ukifuata kwa hizo maandiko tuko ndiko kuna mbindi aliyetoka huko ambao atakayekomboa watu area hii. Inua mikono yako.
Inua mikono. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unazunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mwanadamu ni mtu ako na shida kubwa sana. Akiambiwa asikii. Mungu akamwonya mwanadamu, akamwambia kaa katika uzuri, kaa katika uzuri, lakini huu mti uko katikati usikule. Ukikula siku utakula ndio utaku.
Utakufa.
Na kwa sababu ya mbama tu kukosa masikio, wakajitia kwa nafsi zao. Hata sisi tumeshapika miaka 18 tunaweza kula. Kama sasa ukiambia mtoto wako, unamwambia heshimu baba na mama, heshimu familia yako, wale wako mbele zako. Mimi nimeshakuwa mtu mzima, mimi naweza kukaa peke yangu. Wacha nikwambie wewe, mwanadamu alipokuwa amekutana na Mungu katika bustani, na Mungu akampa sheria akamwambia siku ile utaruka hii kitu ndipo utakufa. Na mwanadamu kwa kutotii baba yake ikaleta kufukuzwa, akatupwa nje. Inua mikono yako. Ni huzuni, ni huzuni. Na Yesu alikuweko, ndiye alikuwa akifanya hizo kazi. Wanadamu hawajui, wanadamu hawajui. Mungu arehemu, aturehemu tukapate kufunguka macho na akili, tukajue tukiingia kanisani, tukionywa tuonyeke. Wangapi wako tayari kuonyeka?
Amen.
Wangapi wako tayari kuonyeka?
Amen.
Ninaona mara nyingi nikiwaambia nyinyi mtoleeni Mungu bila kuchoka. Nyinyi mnapiga kona sana kwa Mungu. Na mimi sijui mtasaidikaje. Wewe usiposikia injili ya leo, sitakusukuma.
Amen.
Sitakusukuma. Unajua hizi sheria, ukivunja sheria moja ya Mungu, utapatana na Mungu, upende usipende.
Kivunja moyo umevunja zote.
Ukivunja moja umevunja zote. Geukia jirani yako muulize, umekula fungu la 10 na sadaka na fungu la 10 na baraka.
We umemwasi Mungu. Ulinena nini wewe? Utakuwa unatoleanga Mungu.
Utakuwa unatoleanga Mungu.
Angalia siku hizi.
Angalia siku hizi.
Unaangalia kwako tu.
Naangalia kwako.
Uangalie kwa mtumishi.
Angalia kwa mtumishi.
Mbingu zinaona.
Mbingu zinaona.
Simama imara.
Simama imara.
Na utokane na madhihaka.
Amen.
Saa hii ulimwengu ama mataifa ama nchi yetu ya Kenya, watu wengi saa hii wanakimbia kwa siasa. Hawana haja na kanisa. Wakagawiwe pesa. Na siku ile alikuwa analala na corona kwa nyumba, hawana. Chemusha mawe. Wanachemsha mawe. Wanachemsha mawe, wadanganye watoto walale. Biashara zimeanguka. Hukuona hao mataikuni wa nchi hii wakitoa pesa wakusaidie. Wewe wanafuatafuatana nao ukapewa pesa ya siku moja.
Shindo.
Unatakana waangalie kitu kilicho na macho wewe. Una macho lakini huoni. Gusa jirani yako mwambie wewe, tokana na mambo ya siasa.
Wewe kana na mambo ya siasa. Amen. Kabisa.
Akaona ni vyema amtoe mwanadamu. Sikiza.
Inua mikono yako juu. Tulikuwa tunaona pale alitolewa. Mwanzo 3:22.
Inua mikono yako kabisa.
Bwana, soma kwa sauti.
Nataka utamke kwa ujasiri.
Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbingu na nchi anasema na wewe. Anasema yale material, yale material, yale material yaliyomuumba mwanadamu ni udongo huu, na yale material yaliyoumba malaika na Mungu Mwenyezi, hiyo material imechomwa, imeiva, haiwezi kuharibika tena milele na milele. Ndipo naona Mungu akizungumza katika kitabu cha Yeremia, anasema
Chumba cha mfinyanzi.
chumba cha mfinyanzi, chungu cha mfinyanzi.
Cha mfinyanzi.
Tunaona nyungu ikichukuliwa kilei, matope itengenezwe, inatengenezwa, inaundwa, lakini isipowekwa kwa moto, hiyo nyungu haiwezi kuwa kitu kizuri. Wakati itakuwa imesucceed ni wakati itachukuliwa iwekwe ndani ya moto, ichomeke, iive, ipike chakula, iive, itolewe, ipike tena, iive, itolewe. Hiyo chungu inakuwa qualified. Wangapi wanajua nyungu?
Yeah.
Wangapi wanajua nyungu?
Amen.
Material yale yameumba Mungu na malaika wa mbinguni yameshapitishwa kwa moto. Ndio maana unaona mvinyanzi, nyungu ikisha chomwa, ikivunjika, kwisha.
Basi.
Hata ukikanyanga hiyo matope, hiyo matope haiwezi kuumba nyungu ingine.
Haiwezi.
Nani ameshawahi?
Haiwezi umba.
Nani ameshawahi kuona hiyo nyungu? Nyungu imechomwa, imetengenezwa, imekamilika, ikawekwa kwa moto, ikaiva, ikachukua kuiva, ikapika chakula siku nyingi, alafu ikivunjika, chukua matope yake uikonyekanye tena, urudi tena, unaweza kutengeneza chungu ingine?
Haiwezi.
Inaweza.
Haiwezi shikana.
Lakini kabla haijawekwa kwa moto, ikiporomoka, unaweza weka hiyo matope tena kwa maji na ikue tena nini?
Una kabisa hiyo hiyo.
Ikue nyungu.
Ndio.
Inua mikono yako. Inua mikono yako miwili. Sema, ee Mungu wa Israeli, mtakatifu wa mbingu na nchi, nimejua sijaiva, ulinitupa nje kama sijaiva, ukanisukuma huko nje kwenye miiba, magonjwa, mashida ya kila aina.
Ikiwa sijaiva, ulinitupa nje kama sijaiva, ukanisukuma huko nje kwenye miiba, magonjwa, mashida ya kila aina.
Mungu wa rehema, ni rehemu.
Mungu wa rehema, Ni rehemu.
Jehova, ni rehemu.
Jehova, Ni rehemu.
Nihurumie, nihurumie, nihurumie.
Nihurumie, nihurumie, Nihurumie. Oh, yes.
Kwa kuwa uliona ni vyema, kwa kuwa naishi na Yesu Kristo,
Kwa kuwa uliona ni vyema, kwa kuwa unaishi na Yesu Kristo, tembee tena
utembee tena ndani ya Yesu Kristo, ukaja kwetu, ukatufanya watu tena, ndio natuandaa ili uturegeshe kwa Yerusalemu mpya.
ndani ya Yesu Kristo, ukaja kwetu, ukatufanya watu tena, ndio natuandaa Ili uturejeshe kwa Yerusalemu.
Hiyo Yerusalemu mpya ni kitu kipya.
Hiyo Yerusalemu mpya ni kitu kipya.
Umejenga ili turudi pale,
Umejenga ili turudi pale.
Kwa kuwa zamani tulikuwa tuishi kwa bustani,
Kwa kuwa zamani tulikuwa tuishi kwa bustani,
lakini tukaasi, ukatutupa nje,
lakini tukaasi, ukatutupa nje ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Wewe unaonaje? Ulikuwa umeumbiwa mahali pale pazuri penye mti wa uzima, na ulipotupwa nje, shamba lote likazungukwa na mapanga na makerubi na panga za moto. Mungu akichukia mwanadamu akakasirika kama baba yake, akamwambia kwenda huko, nenda ukadungwe na miiba, nenda ukakula ya jasho yako, kwenda huko. Mpaka leo mumeletewa Yesu Kristo na watu wanamkataa Yesu, watu wanamkataa Yesu, watu wanamkataa Yesu. Cha ukweli tuambiane ukweli na tuachane na story nyingi na siasa ndani ya dini. Yesu ndiye anakuja siku ya kiyama, yeye ndiye atahukumu mataifa.
Amen.
Wewe utanipindua niabudu mwingine nani?
Hakuna. Hakuna mwingine.
Inua mikono yako. Sema, ee Bwana wa majeshi, nirehemu, nifikie kwa utukufu wako.
Kwa utukufu wako.
Mateso haya ya ulimwengu, kwa kuwa sijaiva, uniumbe tena, unirukishe kwako, nihurumie na uniokoe, niangalie, nipe roho ya kutii.
Mateso haya
Mtumishi akikanya nami nikanyike. Nipe roho ya kutoa, kwa sababu hapo ndio mahali Mungu anapitia kuangalia vile ninatoa.
Ndio mahali Mungu Kuangalia vile ninatoa.
Amekutana na uongo wangu kwa matoleo,
Amekutana na uongo wangu kwa matoleo, na ninadanganya, na ni kweli, simtolei Mungu Vile inatakikana.
na ninadanganya, na ni kweli, simtolei Mungu vile inatakikana. Already Mungu ameniacha huko nje.
Already Mungu ameniacha huko nje.
Oh Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nirehemu.
Nirehemu Baba.
Baba yangu nirehemu.
Baba yangu nirehemu.
Nihurumie. Nimekuwa mtu muasi.
Kuwa mtu muasi.
Kweli nimetambua dhambi ilianza katika bustani ya Edeni.
Amen.
Ya, ebu fungua Isaiah 61 unisomee mstari wa kwanza na wa pili.
Sawa.
Inua mikono yako.
Isaya 61.
Soma kwa ujasiri na imani.
Soma nami Isaya 61 mstari wa kwanza. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Soma na ujasiri. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao. Na
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu aliyemtembelea mtumishi wake Isaya, mtumishi wake Isaya akamwambia Isaya, na mafuta iwe juu yako, ukawatangazie watu wangu waliotekwa mateka.
Jesus.
Riapas, Riapas, asema Bwana, umekuwa mateka, ametumana ukombozi wako, hujamwelewa. Bwana anasema anakuja, anaingia karibu saila kama taisike malawi yako rabiri yakazaya rakuna saya kona balasi. Huyu Yesu anateseka, anateseka. Kikirobalaika robosaya nabosaya riakosa
Inua mikono yako juu. Umeambiwa utubu, inua mikono yako.
Wewe uko mahali hapa, hata uko nje, huyu Mungu, huyu Yesu Kristo ameteseka sana, ameteseka sana. Yeye anatafuta mtu aliyepotea. Tazama akija tena, amekuja kwa Isaya akamwambia, na kutia mafuta uende ukawatangazie mateka huru wao, nakutuma ukawatangazia mateka huru wao. Wewe umetekwa nyara ni wachawi, umetekwa nyara ni waganga, umetekwa nyara na madevil worshiper, umetekwa nyara na laana. Bwana anasema yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Yeye yuko tayari, yeye yuko tayari. Yeye anasema amekuja kuwatoa mateka. Mmefuatwa ili muokolewe, na bado mnaweka shingo ngumu, mna manga manga, mnaenda kwa watu wa vinyako, mnaenda kwa watu ambao walioasi, waliomwacha Mungu na kumpaka Mungu matope. Yesu anasema muache dhambi zenu. Bwana anakuambia waache hiyo tabia mbaya.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Tulia tunaposoma maandiko. Kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Bwana anasema ameleta habari, amenitia mafuta ili niwatangazie kufunguliwa kwenu. Bwana amenituma, wewe uliye na kansa, kansa yako ikauke. Na Bwana amenituma, wewe uliye na ukimwi, ukimwi wako ukauke.
Amen. Amen.
Wewe uliye utasa, utasa wako ukauke.
Amen.
Wewe uliye na uvimbe, Yesu akaondoa uvimbe. Wewe usiye na mayai ya kuzaa, Yesu akakutilia mayai. Wewe uliye usiye na kazi, Yesu anakupatia kazi. Wewe uliyetengwa ukapate kupendwa, Yesu anaweka boma yako pamoja. Inueni mikono yenu mbele za kiti cha enzi, mwambie Bwana turehemu, Bwana majeshi turehemu, Takatifu turehemu, Yesu turehemu.
Oh, Rehemu Yesu. Rehemu Yesu. Rehemu Bwana. Inua mikono yako juu, mwambie Yesu akapate kukurehemu. Majira na nyakati ni zake.
Ametumana ujumbe wake jioni ya leo. Hako na sababu na wewe. Inua sauti yako, inua sauti yako.
Yakiri musatama. Yewariki Masai. Bwana anasema yuko mawinguni, anarudi. Bwana anarudi. Inueni sauti zenu, roho zenu ziinuke. Bwana anasema yu mawinguni, anatembea, anarudi. Watu wakaache dhambi. Yesu atembelee, Yesu atembelee basi, Yesu atembelee, Masia Baba atembelee.
Msiwe na roho ngumu, msiwe na roho ngumu. Nimesema shikeni neno langu. Ninarudi.
Bwana wa majeshi anasema yuko mawinguni, anarudi. Ikamas. Yeye ni Bwana anarudi. Anasema alimtuma Isaya kwa kizazi cha Isaya. Sasa hivi amenituma mimi, nimetumwa kwenu. Ikiwa utanisikia wakati ninakuonya, ikiwa utanisikia nakwambia utakuwa na shida kubwa, kwa sababu Bwana amenituma. Hata watu wa area hii wanaonisikia, Mungu alikuwa na lengo na shabaha kunileta karibu na wewe ili ukasikie neno lake. Wewe badilika, njoo ndani ya hekalu, njoo ndani ya hekalu, wachana na siasa, kwa sababu siku ya mwisho hakuna cha siasa. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anakuja. Bwana wa majeshi amefungua hekalu lake na anafungua watu wake. Soma neno.
Amen.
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 Inueni mikono yenu. Mbingu iko wazi. Mbingu iko wazi. Inua mikono yako.
Mikono yako juu tusome neno.
Mungu wa utukufu, Mungu ishie, Mungu uliye mfalme. Baba, tutakujuaje usiposhuka ndani ya watu wako? Tutakujuaje usiposamea watu wako? Tutakujuaje usipoponya watu wako? He Mungu wa Israeli, uliyemkujia Hosea ukamwambia umemwagia mafuta ili akatakase, akaseti watu wako free, watu wako waliotekwa mateka katika bustani ya Edeni, katika bustani ya Edeni, waliotekwa nyara na shetani.
Tuone huru.
Mungu wa Israeli alitumana hizo ujumbe kwa mtumishi wa Mungu Isaya ili akapate kufungua kizazi kile. Nami nimetumwa kwenu mkapate kufunguliwa. Inua mikono yako na usikize huo ujumbe. Inua mikono yako.
Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako.
Na hao waliofungwa, soma neno.
Tamka na ujasiri.
Na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na kisasi na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao.
Mungu wa mbingu na nchi ameona kilio mko nacho. Wewe ambao nyumba yako imesambaratika, wewe biashara yako imesambaratika, wewe ambao una maana duniani, wacha nikwambie, inua imani yako. Mungu atakuona, Mungu atakushukia, Mungu atakufungua, hata kutoa kwa mateka ya wachawi, hata kuwatoa kwa mateka ya magonjwa, hata kutoa mateka ya umasikini. Bwana anasikia.
Sauti yako. Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka Katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo. Kati
Huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo Roho, huyo huyo Roho, huyo huyo Mungu wa Israeli alimwendea Hesaya katika Old Testament. Sasa akatembea huyo huyo Yesu akatembea tena, akamkujia mtumishi wake Yohana akiwa katika shimo la Patmo. Mungu akapeana hizo habari, taarifa zimeletwe, taarifa zimeletwe.
ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzaao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa.
Hebu inua mikono yako tena. Bwana amepeana habari hapo. Unaona vile ametembea tena, anakuja katika New Testament, anakuja kunena hapo ili tukapewa mti uliye na mandawa na uko na matunda ya kula kila mwezi na kila mwaka. Kwa hivyo kama hatuli na hatunywi na hatuponywi, tutambua hatuna Yesu. Inua mikono yako, sikie tena hiyo neno. Rudia hiyo nini?
Soma kwa sauti. Katikati ya njia kuu,
Tamuka katikati ya njia kuu.
katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwa
Yaani ule mto, upande huu na upande huu, katikati kulikuwa na mto. Ile mito tumesoma, kuna mto mmoja umezaa mito ngapi?
Mine, nne, mine, nne,
Umezaa mito ngapi? Hebu nionyeshe. Hiyo mito imezaliwa ngapi?
nne.
Sasa katika huo mto kuna upande huu na upande huu, katikati kulikuweko na mto, na huo mto ulikuwa, huo mto ulikuwa na nini?
Na mti
Ulikuweko na mti ulio wa uzima wa nini?
wa milele, wa milele.
Ulio na uzima wa nini? Inua mikono yako, mwambie Bwana wa majeshi, ni rehemu, nina magonjwa kwa ajili ya dhambi, nimetengwa, nimechukiwa, nimekuwa mtu nisiyofaa.
Nimekuwa mtu nisiyofaa.
Yesu ni rehemu,
Yesu ni rehemu, niangazie,
niangazie, kwako ni nuru, nami nataka kuona mkono wako
kwako ni nuru. Nami nataka kuona mkono wako leo.
leo. Nainua nafsi yangu, nitakase, nikomboe, nigange kwa nguvu zako.
Nainua nafsi yangu, komboe, nigange kwa nguvu zako.
Nipe kutii kinywa chako, nipe kusikia neno lako, nipe kutii mtumishi wako, nipe kutodharau, nisamehe.
Nipe kutii kinywa chako, nipe kusikia neno lako, nipe kutii mtumishi wako, nipe kutadharau, nisamee. Yesu. Inua mikono yako.
Huo mti hapo, huo mti uko na nini sasa?
Nasoma hapo.
Endelea.
Ulikuwako mti wa uzima uzaao matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa, wala hapatakuwa na laana yoyote tena.
Haleluya. Wakati huo Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huo huo mti, yani Mungu aliona watu walikuwa na laana, sababu hizo laana asingeweza kutolewa na kitu kingine. Mungu akamtuma mwanae wa pekee, akamtuma huyu Yesu Kristo. Ndio naona watu wanamchambua, watu wanampiga vita, lakini siku ya kiyama hata watu waliovaa mavazi ni malebu, ni mabubi, ni malebu, Wote tutaingia hapo. Mlango ni mmoja, sema mlango ni mmoja na ni wa Yesu. Si useme kama shujaa.
Mmoja na ni wa Yesu.
Waislamu wote mlango ni mmoja na ni wa Yesu.
Mlango ni mmoja na ni wa Yesu.
Baniani zote mlango ni mmoja na ni wa Waarabu wote
Mlango ni mmoja na ni wa Yesu. Ni mmoja na ni wa Yesu.
wanaoabudu sanamu,
Mlango ni mmoja na ni wa Yesu.
makabila wote
Mlango ni mmoja na ni wa Yesu.
wapinga Kristo.
Mlango ni mmoja Yesu.
Sema amen.
Amen. Asante Bwana.
Sema hapo.
Na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani
Yaani hapo hapo kiti cha enzi. Inua mikono yako.
cha Mungu Mwana-Kondoo.
Kiti inua mikono yako, sema nimeinua mikono juu ya kiti cha enzi.
Nimeinua mikono juu ya kiti cha enzi.
Mungu wa rehema ni rehemu.
Mungu wa rehema ni rehemu.
Nifikie, niokoe. Hii taabu za dunia zinanipeleka mahali pabaya. Ninasahau, ninakuasi. Mungu wa rehema ni rehemu, nikutolee kile niko nacho chochote, nikuabudu katika roho na kweli, nitii sauti yako. Adam na Hawa waliasi, ndio tukaanguka kwa shida. Mungu wa rehema, nikumbuke leo, niangalie, nionekanie, kwa kuwa nilikuwa mpotevu.
Kumbuke leo.
Yesu nionekanie, Yesu nionekanie, Yesu nionekanie katika kiti cha enzi cha mwana kondoo na Mungu mwenye enzi wameketi hapo wakiwa wanatuangalia.
Yesu nionekanie. Yesu nionekanie katika kiti cha enzi cha Mwana Kondoo na Mungu mwenye enzi wameketi hapo kiwa anatuangalia.
Leo tupe haki yetu.
Leo tupe haki yetu.
Sisi tumekusanyika,
Sisi tumekusanyika.
tupe haki yetu, turehemu.
Tupe haki yetu. Turehemu.
Si utamuka na nguvu tena,
Turehemu. Sauti. Sauti yako.
sema ime.
Amen. Soma moja nami. Na watumwa wake watamtumikia nao.
Umesoma?
Nimefika tatu sasa.
Ruka hapo, nenda kwa hiyo kitabu kiko hapo chini.
Kumbukumbu.
Inua mikono yako, Inua mikono yako. Inua mikono yako vizuri sana. Usikize. Mungu aliongea kitu kikubwa sana. Aliumba mtu kutoka kwa udongo na akamwamulisha hata matoleo yake yote amtolee Mungu. Mungu hapa amtoi, mnajidanganya. Hata ukibarikiwaje unatoa 100, 200, 1000, na hata Mungu amekubariki kweli kweli. Wacha nikwambie utaishi kwa ufukara. Tuambianeni ukweli. Yusufu huyu mzee wa kanisa alipojua hiyo kitu ilimshtua sana. Na akasema kumbe vile tunakosa kupeleka vile Mungu aliahidi ndio tumeanguka kwa shida. Watu wengi wako hapa na matoleo yao hatoi. Anakata tu, anachukua ile anataka anampea. Mungu hana haja na hiyo. Kuna sheria, na ukivunja sheria za Mungu, wewe wacha kuiba fungu la 10, wacha kuiba sadaka, wacha kuiba nadhiri. Toa kile Mungu amekwambia utoe, tena utoe kwa ukarimu. Kama unatoa na nunguniko usitoe, kaa nayo. Kaa nayo, mimi nikuombee. Watu wengi sana kama mimi hapa waliniwasia kushindwa. Si mnawajua? Wengi hata wameniombea, wanakosa kula na kunywa, wanafunga Mary Kagendo, funga Mary Kagendo, Mary Kagendo naye ndio huyu anatoka kama mzizi uko hai.
Amen. Amen. Kabisa.
Wananifunga, wananiombea, wananiendea, wakifikiria nimekufa, niko.
Tena sana.
Sababu hii mbegu si yangu na si ya mwanadamu, ni ya mwenyewe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ambieni wale wanafunga na wanaonitafuta waendelee kufunga wakonde.
Kabisa. Kama wale simba wa Babeli.
Wale wanaochukua watu, mimi nashangaa Badili ya mtu aende atafute washiriki kwingine, anakuja kuchukua wale wa Mary Kagendo. Kwani wewe una mwito? Satani wewe.
Shindwe.
Kama uko na mwito siende ukae siti yako hapo. Hubiri huko. Si uinue tu simu. Njoo hapa. Njoo nikuombee. Hata na wewe unaenda kuombewa unaweza kuwa mjinga.
Kabisa.
Kwani una macho? Mtu akisha muasi Mungu anakuanga tubu. Mungu akiacha mtu ni hivyo na ni hivyo. Hata akijipandikiza anafanya kazi bure. Kwanza hasa sana mtu anajua Mungu zaidi. Maandiko katika kitabu cha Waebrania 6:4 inasema waliokwisha kionja kipawa kizuri cha mbinguni na kupewa mamlaka na Mungu wakaasi, hata wakatupwa hawasamehewi.
Fanya upya.
Sasa wewe umejua tu kabisa huu mtu hayuko sawa, na unajiingiza huko. Yaani hii dunia kweli, Yesu alinena kweli. Alisema nyakati za mwisho manabii wa uongo watakuja, na si uongo, na watadanganya hata walio wa Kristo. Ni wengi sana wanapotea. Inua mikono yako na useme, Mungu nisaidie, nikae kisima, niwache kumangamanga.
Niwache kumangamanga.
Roho yangu tulia, tukae kisima, usiniache tukamangamanga, kwa kuwa tukipotea Mungu atakasirika.
Tulia. Kwa kuwa tukipotea Mungu atakasirika.
Mungu tusaidie tujue ukweli.
Mungu saidie tujue ukweli.
Sema amen.
Amen. Inua mikono yako juu. Kumbukumbu la Torati 26:16. Soma nami. Leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu, basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kuzishika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye kama alivyokuahidi, na kuwa ya kupasa kushika maagizo yote yake, na ya kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako kama alivyosema.
Bwana amekuahidi uwe mtu wa kusikia. Inua mikono yako. Uwe nini? Uwe nini? Ukiwa nitakwambia na ukose kunisikia, mimi ni mtume, nimetumwa. Na ukiwa hutanisikia, shida itakuwa kwako tu. Shida itakuwa kwako tu. Utajaribu hili aliendi, unakaa mwisho na acha kanisa. Kwa sababu gani? Ulipokuja nilikwambia kaa hivi, kaa hivi, kaa hivi, na hukutaka kusikia. Wengine nikionya dhambi sana wanatoroka. Lakini ujue sitakosa kuonya dhambi. Dhambi nitakataa kabisa. Hey. Dhambi nitakataa. Gusa jirani yako mwambie, wewe unakaa kwa dhambi. Wewe. Hebu fikiria ni mavitu gani unafanyanga wewe? Wewe ni mavitu gani? Mupointi kabisa, mwambie wewe. Wewe. Fikiria wewe. Wewe mpointi. Wewe ni msharati wewe. Ulikuwa wapi wewe? Wewe.
Wewe unasengenya wewe. Wewe umeacha bwana yako wewe. Umefanya urafiki na mwingine. Wewe. Umefanya wengine wamecheka kweli wewe. Umechukua mume wa wenyewe wewe. Umechukua mke wa wenyewe. Wewe. Hii laana itakupata. Mungu ajezi. Mgeukie tena mwambie wewe. Unakaa unanuna nuna. Wewe umekasirikia nani wewe? Ni nani? Ni nani? Ni nani unamkasirikianga? Wewe umebeba nani? Hata kama si mimi. Wewe. Ni nani unamchukia? Hata una haya wewe. Hata uoni haya. Ulikuwa wapi? Ni nini ulifanya? Wewe umeshaonekana. Inua mikono yako, utubu dakika 2 3. Mwambie Bwana akusamehe na akutakase.
Samehe.
Mwambie Bwana, nimesikia neno lako. Unitie nguvu hata wiki mzima nikapate kurudi kwa njia yako. Nimejua umenielewa. Nilitupwa nje. Mimi sijaiva. Mimi ni udongo, niko mchafu na sina maana. Baba nisamehe, Yesu nisamehe. Mwambie ila Yesu peke yake.
Tubu kabisa.
Watu wana mabayuko mengi, dini ni nyingi sana, lakini hakuna anakwenda kesha.
Tubu, tubu, tubu kabisa. Tubu kabisa. Tubu kabisa.
Nipe kwenda maushirika, nipe kwenda katika kila ibada, hata Alhamisi nipe ruhusa, kila wakati nipe ruhusa, kwa sababu nimetambua dhambi inanifuata na nitafikiria nimeokoka, kumbe mimi nimekuasi.
Mpe kwenda mashirika. Mpe kwenda katika hata Alhamisi. Kumbe mimi nimekuasi.
Nipe kutoa dhabihu zako sikiwa ziko sawa.
Nipe kutoa dhabihu zako kiwa siko sawa.
Baba, ni huwa nakuibia, huwa nakuibia Baba, sikupenda kwangu Jehova, lakini nipe kutoa Baba.
Baba, huwa nakuibia Baba. Sikupenda kwangu Nipe kutoa Baba.
Nipe moyo wa kuheshimu sheria zako, nipe moyo wa kuheshimu sheria zako, nipe moyo wa kuheshimu sheria zako.
Moyo wa kutoa. Nipe moyo wa kuheshimu. Nipe moyo wa kuheshimu sheria zako.
Oh Baba, nipe roho wa kuheshimu sheria zako.
Oh Baba, nipe roho ya kuheshimu sheria zako.
Bwana, nipe roho wa kuheshimu sheria zako.
Baba, nipe roho ya kuheshimu sheria zako.
Yesu, nipe roho wa kuheshimu sheria zako Baba.
Oh Yesu.
Baba yangu, nipe roho wa kuheshimu sheria zako Mtakatifu.
Yesu.
Yesu Baba yangu, Mfalme Baba,
Yesu, nipe roho ya kuheshimu sheria zako.
nakuomba Baba nisamehe.
Fundisha kuheshimu sheria zako.
Nimekuwa mtu mwenye dhambi Jehova.
Takatifu, takatifu, mtakatifu.
Mungu wangu, ninaona Adamu na Hawa walitupwa nje kwa ajili ya dhambi Jehova.
Mwenye nguvu na mamlaka, wenye uwezo.
Baba yangu, Baba nisamehe Mtakatifu.
Samehe.
Oh Mungu wangu Baba nisamehe.
Tubu nitoke wapi?
Nisamehe mimi na uzao wangu Jehova Mungu wangu. Baba yangu, ninaona Adamu na Hawa walitupwa kwa mateso. Mungu wangu Baba nisamehe. Oh Mungu Mtakatifu Baba tusamehe. Baba yangu, tunaona hii kitu ni kigumu sana. Iwe ulimtuma Adamu na Hawa nje na ukazunguka bustani yako, ukazunguka hiyo bustani na panga za moto, ukazuia mwanadamu asirudi pale. Baba yangu wasamehe, Mungu wangu wasamehe ni hawa. Jehova Baba wasamehe, hata wengine hawajielewi Baba wasamehe. Yesu wasamehe, Mtakatifu wasamehe, Mfalme wa amani Baba wasamehe. Mungu wangu, wengine hata walewi wako wapi wasamehe. Wengine huwa wanakula dhabihu yako, ndio maana umefunga njia zao.
Samehe.
Baba yangu wasamehe, Mtakatifu wasamehe, Mungu wa rehema Baba wasamehe, Mtakatifu Baba wasamehe, Mungu wa mbingu na nchi Baba wasamehe, Mtakatifu Baba wasamehe, Mwenye enzi Baba wasamehe, Mtakatifu wa mbingu na nchi Baba wasamehe.
Samehe Yesu.
Wanakosa kutoa Wanatukula dhabihu yako. Ndio maana umewakausha. Ndio maana umewatupa nje. Yeye Yesu, yeye Yesu, yeye Yesu mtume uliokabidhiwa mamlaka yote na Mungu. Yeye Yesu Baba tusaidie. Yeye Yesu Baba yetu tusaidie. Tusamehe Masia Mtakatifu. Tusamehe Mungu wetu.
Tamka kwa Yesu mpendwa. Tubu, tubu, kinywa chako kiko mbele za Bwana. Moyo wako uko mbele zake. Sauti yako, kinywa chako na moyo wako. Mungu ametuahidi kwamba tukamtumikia kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kama vile amesema tumeungama. Kuungama ni kutamka. Tumetamka kwa vinywa vyetu, tumelikiri jina lake, tumetamka neno lake. Tumwambie Bwana tukawe waaminifu mbele zake, katika zaka, katika dhabihu, katika matoleo, katika sadaka zake. Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Ametuonya kabisa, ametuonya, ametuonya Mungu wetu, ametuonya katika matendo yetu.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako hivi juu vizuri. Ni huzuni kubwa sana. Iwepo Mungu aliona kwa Adamu na Hawa ile makosa walikosa, mpaka akazungusha hiyo shamba na panga za moto, na sisi tukatupwa nje. Na tulipotupwa bado tunaendelea na dhambi. Tukiambiwa tusimame vizuri kanisani, tunakuja kuchelewa, tunakuja saa ile sisi tumejisikia. Matoleo tunatoa yale sisi tunataka, si yale Mungu anataka. Tukisema kitu kinakuwa hata hakina mtu anakifuatilia. Inua mikono yako vizuri. Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema, hurumia watoto wako hawa Baba.
Yes. Yes.
Wengi wameteseka hata wajielewi kule waliko.
Ndio Bwana.
Mawazo yao imeibwa na kwenda na shetani.
Yes.
Baba yangu, nakusihi ukapate kutusamea makosa na dhambi.
Samehe Yesu.
Na tunakuomba ukamulike ndani yetu tukapate kilicho chema.
Yes.
Hivi sadaka zao, mikono yao wanainua mikono juu mbinguni. Mikono yao acha ikabarikiwe. Ndio maana hata wakiombewa baraka haziingii kwao. Ni kwa sababu hawatoi sawasawa na mapenzi yako. Bwana Yesu mtakatifu wa mbingu na nchi, kila mmoja ameinua mikono yake juu mbinguni. Anapokuja na dhabihu zake na apate kibali. Bwana Yesu na apate kibali. Mtakatifu na apate kibali. Wapatie roho wa kutii Baba. Wapatie roho wa kutii Jehova. Wapatie roho wa kutii Mtakatifu.
Yes.
Ndio huo mtu ukawafikie mahali walipo.
Yes.
Yesu anguze.
Guza.
Yesu anguze.
Guza Yesu.
Hizo sadaka takasa.
Kasa Yesu.
Asante kwa kuwa Baba utatenda.
Yes.
Bwana anasema baada ya nyinyi kutoa matoleo yenu, nitamke neno kwa baraka kwenu na mtaona maisha yenu ikibadilika. Kila mmoja akatii sawa sawa na vile maandiko imetuambia. Nyumba yangu ilizingirwa, nilikuwa nikiomba, nikaomba sana mimi na Rubiani. Tukiwa tunaendelea na kuomba sana, mwangaza mbingu ikafunguka, ikamulika compound yangu yote. Alafu sasa katikati ya hiyo kukatokea malaika wa vita. Nikaambiwa sasa ninapewa security, damu ya Yesu itakaba nyumba yangu yote na wanakisima wote. Sasa mimi nikawa ninaona blood imechange, yaani kwanza kulitangulia weupe, alafu ule weupe damu ikaja ndani nyingi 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 mpaka nikaogopa. Sasa mimi nilikuwa niko kwa maombi, ninafikiria naona kwa maono, kumbe ni kitu iko live. Basi tukimaliza maombi, nikifungua macho bado naona red. Mimi nafikiria bado ni vile nimetoka kwa hangover ya maombi. Hey, Rubiani ananiambia mama, angalia nyumba yetu tumemwagiwa damu ndio hii. Ai, nikamwambia hapana, wacha tuone kama ni ya ukweli. Nikapiga picha. Hiyo damu ikawa inatiririka hivi kama maji, imekaa imetufunika. Damu. Damu. Mimi kwa nyumba yangu hakuna mahali kuna kitu cha red. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi hata milele na milele. Amen. Bwana Yesu guza. Bwana Yesu guza. Bwana Yesu guza.